Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa DRC. Leo ikiwa tarehe 24 2025. Jina langu Dr. Benitambwe Mukandirwa, nitakaye kuletea matangazo ya leo ya moja kwa moja. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Bila kuchelewa tunakwenda moja kwa moja wilayani Mambasa mkoani Ituri. Makundi mawili ya wazalendo ya pambana vikali mashariki mwa Kongo eneo la Makumo wilayani Mambasa mkoani Ituri. Tunaungana kwa njia ya simu naye Erasto Sivihwa.
Ndiyo, makundi mawili yaliweza kupambana maeneo za magharibi mwa kitongoji cha Makumo kinachopatikana kusini mwa wilaya ya Mambasa. Kwa sasa, kulingana na habari tulizo nazo kutoka kwa asasi za kiraia, wamesema ni makundi kutoka UPLC na FPP yake Jenerali Ekabido UPLC na ingine ikiwa yake Mayani. Kwa sasa walitwangana maeneo za magharibi mwa kijiji cha Makumo. Tumezungumza naye Ramsi Mali kidogo.
Ekipe mbili ya wazalendo waliweza kupambana ndani ya groupement Bakaeku, ndani ya sheferia Babila Babombi ndani ya territoire ya Mambasa mu province yetu ya Ituri. Ni ekipe ya IPLC na wale wa FPP wa General Kabido waliweza kupambana kunako mji ambao wanaita Makumo, waliweza kupambana huko na population inaendelea kukimbia, raia wanaendelea kujideplace wakihofia maisha yao paske ndani ya hizo eneo ya groupement Bakaeku serikali haiko, polisi haiko. Tunakuta kwamba autorite de l'etat haiko ndani ya hizo maeneo na inaacha loi de jungle inaendelea kutawala ndani ya hizo maeneo. Warebele wanaendelea kufanya jambo labo kubwa wakitesa population huko, na ndio maana tunaita vraiment government yetu waweze kuleta usalama ndani ya hizo maeneo pour que population waweze kuishi na amani ndani ya hizo maeneo na waweze kufanya kazi pasipo shaka, paske wakati wanatawaliwa na wale wa rebele inakuwa huzuni sana kuona kwamba population inaendelea kuteseka, wanakuwa abandone, wanakuwa sacrifié na gouvernement yetu.
Mbali na hayo, kuna taarifa kwamba kuna hali ya wasiwasi PK 26 eneo la Mambasa, barabara Isiro.
Hali ya wasiwasi imetokea eneo za Luvuto, ni barabara ya Mambasa Isiro. Watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ADF walionekana asubuhi mapema ya leo siku ya Alhamisi, na hiyo iliweza kuleta wasiwasi kali ndani ya mioyo ya raia, na raia waliweza kuanza kutoroka makazi zao na kujielekeza maeneo nyingine yanayodhaniwa kuwa na usalama.
Na ni wapi haswa?
Eneo hizo zinapatikana mnamo barabara ya Mambasa Isiro, ni kusema kaskazini mwa wilaya ya Mambasa.
Na hivi sasa wakati ambapo tunazungumza hali ikoje?
Hivi sasa tumeweza kuzungumza naye John Vuleverio.
Ni tangu asubuhi ya leo ndipo wakaaji wa Luvutau walikuwa wakikimbia huko na kule, na sana walikuwa wakienda kwa maeneo ya Mambasa Centre, wakati ambapo ilionekana ya kama wa ADF waliweza kuonekana mapema leo ndani ya mashamba ya wakulima fulani fulani ngambo ya mashariki ya kijiji ya Luvutau. Ndio maana hii kuonekana kwa ma ADF katika hizo maeneo iliweza kusababisha kazi fulani fulani ndani ya maeneo sana. Wakulima hawakuweza tena kuingia katika mapori zao, na wengine waliokuwa ndani ya mapori, hata kama ni mahali ambapo kulikuwa bado hakuja kuwa ile mambo, ni walionekana wanatoka kwenye mapori wakarudi jijini. Ndio maana tunaomba sana wakuu viongozi na hasa wale ambao wanahusika kupigania rahia ya kama wanapashwa basi kufanya juhudi yote na lolote kusudi ile operasio zenyewe ziko zinapitika katika maeneo ya Walese Vonkutu na maeneo ya Babila Bakwanza ziweze pia kuendeshwa kwenye maeneo ya Walese Karo na Walese Dese, Ile operation za usuja, yani ya FARDC UPDF, kusudi inaonekana ya kama wale ma ADF wako wanakimbia zile vita ambazo zinaendeshwa na hawa wajeshi wa Kongo na wa Uganda ambazo zinapitika kwenye eneo ya Walese Vonkutu na Babila Bakwanza. Ndio maana basi wakuu viongozi wapiganie ile isiwe tena occasion kwa wahuni waweze kupitia maeneo ya Walese na Walese Des, kwa sababu kama wanapitia hizo maeneo maana yake wanaweza kuingia katika reserve Fono Okapi au park hii ndogo ambayo tunakuwa nayo hapa katika maeneo ya Mambasa.
ADF iende kufika hadi huko.
Naam, unajua wakati waliweza kupata kichapo maeneo za wilaya ya Irumu, wakati jeshi la Kongo likisaidiwa na lile la Uganda UPDF wameweza kusambaa na huenda wakaelekea maeneo zisizojulikana na ADF imesambaa kwa sababu wakati UPDF na FARDC waliwapiga kichapo eneo za wilaya ya Irumu na huko wilayani Mambasa maeneo za kusini, waliweza kuelekea maeneo mbalimbali. Hadi sasa haijulikani wamejiunganisha sehemu gani.
Tukitoka huko Makumo tunarudi Beni ambako twaarifiwa kwamba baadhi ya wakazi wa Beni na Ituri ulalamikia Umoja wa Mataifa na serikali ya Kongo kutazamia hali ya usalama eneo la Beni na Ituri ambako watu wanaodhaniwa kuwa ADF watatiza wakazi, huku jumuiya ya kimataifa ikitazamia swala la waasi wa M23 na kusahau maelfu ya watu wanaouawa mjini Beni. Germain Hassan Kiawere na ripoti zaidi kutoka Beni.
Wanacholalamikia ni kuona Marekani kushughulikia kwa juhudi kubwa swala la M23 kuliko kushughulikia makundi mengine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Delfe Kambula ni raia wa Beni.
Kikuu zaidi ni kuona gisi government ya Amerika itaungana na government ya Kongo juu ya kuona gisi ya kumusaka huu muasi wa ADF, tukawakamata sawa gisi walikamata majukumu juu ya wale wengine ndani ya Afrika, na tunakamata majukumu juu ya wa ADF ndani ya muji wa Beni na wilayani, zitakuwa zinatufanyia kitu cha maana sana.
Mashirika za kiraia katika mkoa wa Ituri zikiona vema pia kualika Marekani kufuatilia kwa karibu swala la Codeco, FPIC na makundi mengine yanayomiliki silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dieudonne Losa ni kiongozi wa muungano wa mashirika wananchi katika mkoa wa Ituri.
Sisi tumeona pia ya kwamba wamesahau kama ngambo za Ituri pia kuko shida. Wanamgambo wa Codeco, FRPI, FPIC, CRP wote ni wanamgambo ambao wanaweka Ituri na kuwa katika shida, na tunafikiri ya kwamba ni lazima hawa wote waweze kushirikishwa katika namna ya kutafuta usalama kwa mashariki ya Kongo na Kongo nzima. Amerika waweze kujua ya kwamba wanamgambo wengine wanakuwa huko kwa Ituri, wanahitaji vile vile waweze kuangalia mambo kuhusu Ituri, kwa sababu salama haiwezi kupaletewa kwa ngambo za Kivu peke yake na Ituri imebaki kwa hali inayo.
Shirika la Sidope linalotetea haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likilaani msimamo wa Marekani kuegemea upande wa mazungumzo wa Doha kati ya M23 na serikali ya Kinshasa. Salomo Kaniki ni mmoja wanamemba wa Sidope katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Tunashangaa sharti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hiyo shirika la Umoja wa Mataifa wasaidiwe kadiri wako wanasaidia zingine nchi, lakini watu wanakwisha kwa maeneo haya. Inakuwa kama vile Marekani una zingine lengo zake, kwani wamefanya mikataba ambayo inakwenda kwenye madini, inakuwa kama vile Marekani inaegemea upande wa faida ambao upande wa faida ama upande wa biashara na kuachilia maisha ya Wakongomani. Waomba Marekani kadiri wanashughulikia mambo ya M23 na vile wasaidie kwa kugeukia mambo ya ADF nalo ambao wanamaliza Wakongomani.
Jandi, mkazi wa Maniema, akiomba Marekani kutokuwa na upande kwa sababu Maniema pia ina makundi mengi yenye silaha inayozorotesha hali ya usalama.
Zingepasha pia husisha vikosi vyote vya Jamhuri ya Kidemokrasia, kwa sababu tunakuwa na lazima ya amani ya kudumu. Ukiangalia huku Ituri, hata huku Maniema, kunakuwa pia magundi ya wapiganaji kabla hiyo vita ya M23 izibuke. Donc kwa ngambo yangu ningipendelea kabisa mawasiliano yote au mazungumzo yote ichange pia hiyo magundi mengine, ili tukuwe na amani ya kudumu kisha hiyo vita ya M23. Kwa ngambo yangu inapaswa kuwa hivyo, kwani Marekani anakuwa na kitu anakuwa na vizia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa maana nimeona kwamba saa zingine sababu ya nia ya kuendesha biashara nchini humu ndio Marekani imejitoa kwa kuendesha hiyo mazungumzo kisegemia zaidi kuhusu M23.
Kitendo hicho kimemwanga wino na mate miongoni mwa wananchi pia na wanasiasa wa upande wa upinzani, wakiona kuwa Marekani imekuwa na upande mwingine kwa sababu huenda yavizia madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeremy Hasani Kiawere, MTV News.
Serikali ya Ubelgiji yapongeza hatua inayochukuliwa kwa ajili ya amani na usalama mashariki mwa taifa la DRC. Akizungumza na watu wa redio ya Umoja wa Mataifa Okapi nchini DRC, balozi wa Ubelgiji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Roxane de Bilderling apongeza uhamasishaji wa wahusika wa kimataifa kutafuta suluhu la mgogoro wa mashariki mwa DRC. Balozi huyu akipongeza kidiplomasia inayoendelea hivi sasa katika mataifa tofauti. Kwa mwanadiplomasia wa Ubelgiji, maendeleo yaliyopatikana kupitia mipango hii mbalimbali yanaakisi dhamira ya nchi yake na Umoja wa Ulaya ambayo kwa miaka kadhaa imeweka urejesho. Pia alijadili mtazamo wa Ubelgiji kuhusu mipango ya kidiplomasia inayoendelea kutafuta suluhu ya amani ya kudumu kuhusu mgogoro wa mashariki mwa DRC, pamoja na wito kutoka kwa wadau wa kisiasa kwa ajili ya ufunguzi mpana wa mchakato huo, ikiwa ni pamoja na wadau wengine. Wakazi nchini DRC wakisema wanachokitaka kwa sasa ni amani na usalama.
Shida sisi Wakongomani ni kama vile kwenye tembo ziko zinagombana, sisi maani ndio tuko tunateseka. Politiki ya Kongo inatugusa sisi, tuko kama ba victime, tuko tunasikia tu biko nasema me kitu shina ya vitu hatujue, tunakufa bure, hatujue tunakufa kunini. She tuko tu hapa ni kusikia, lakini wenyewe iko na shina watumalizie hii shida. Shia tuko ba FC M23 ba Kinshasa, hapana. Sisi politike zabo zinatutesa, tunateseka. Tunapasha sikia vyabo leo, me kesho hatujue tena vingine vya vitatokea. Tunateseka sana, tunateseka. Hapa tuko tunasema ni vya yuluyulu tu, lakini vya ndani hatuvijui. Sisi tunakufa bure, tunakufa bure.
Ndio mnaomba wasikilizane.
Wasikilizane, waelewane. Sisi hatuyue vyabo, tunateseka bure, tunakufa bure, hatuyue vyabo, waelewane mzuri, ndio tu hiyo.
Waasi wa AFC M23 wakiendelea na hamasa hapa na pale katika eneo wanazodhibiti Goma na Bukavu. Daniel Muderwa ni mmoja wa wakuu wa mobilization mjini Goma.
Tumekuja hapa kwa kutangaza hotuba ambayo chama chetu cha AFC M23 imetutuma: amani, kuwatangazia watu amani, kuwatangazia watu mambo ya maendeleo na hata kuwahimiza kujiunga na siasa yetu ya chama chetu cha AFC M23 ili sote tupate kusimama na kutengeneza Kongo yetu, maendeleo yaonekane.
Kwa nini mnaendelea na hamasa wakati mko kwenye mazungumzo Doha? Wanasema lazima muache.
Tuko ndani ya mazungumzo Doha. Hiyo mazungumzo ambayo tulisaini ya kwanza ilikuwa ngizi gani tutapata kuikaa sasa na kuweza kuzungumza. Tunaendelea kuambia raia waingie ndani ya jeshi, waingie ndani ya makadazi, kwa maana inabidi raia wetu wafundishwe ngizi tutapasha kuendelesha Kongo yetu mbele.
Muda mrefu Kongo ilikuwa ndani ya mateso sana, uporaji wa mali, watu viongozi ambao walikuwa Kinshasa ambao tuko tunafukuza, waliweka ndani ya raia chuki ya kubaguana kwa kabila. Sasa chama chetu kinasimamia hiyo mambo na kuambia raia tunapaswa kuishi pamoja ndani ya umoja ili sote tulete mchango wetu kwa maendeleo ya nchi.
Lengo lenu?
Lengo letu ni kusema ya kwamba tunapenda ukombozi wa Wakongomani wote, sio Wakongomani wa Goma tu, sio Wakongomani wa Bukavu tu, lakini sisi wote kama Wakongomani tuweze kukombolewa, tuweze kuishi kama kitu moja. Uongozi sio ya kabila moja, lakini sisi wote kama Wakongomani tuna uhaki wa kuleta mchango wetu ili Kongo isonge mbele.
Pamoja na meya wa mji wa Goma upande wa AFC M23 Katembo Julian Dalieni.
Nikusema leo tuko siku ya ine tumepatikana mquartier Katoyi. Ni kusema utawala wa AFC M23 ni utawala wa raia. Na ndio maana tunasogelea raia, tusikie shida ya raia kusudi tuitatue. Tukabaki ndani ya office, raia iko na shida, tutakuwa tufanya kitu. Lakini leo tunasogelea raia sababu utawala wa AFC M23 ni utawala wa raia. Tusikie shida ya raia, tusidi tuitatue. Na ndio maana raia hiyo peke imekwisha kuacclamer, nasema utofauti inaonekana kwa usalama kati ya époque ya gouvernement ya President Felix na watu wake na leo. Utofauti ni kwamba leo hii ville ya Goma iko na commune mbili, ya Karisimbi na ya Goma, watu maana wanasinzia. Na bakele makaa isolé yenye tutaendelea kuappuyer l'accélérateur kusudi sasa ibakie amani ya kudumu miezi 2, miezi 3, miezi 6. Bwana journaliste, hapa hakupige risasi, wagomatrasi wanasinzia na kunakuwa amani ya kudumu. Ingine yenye tumegusia ni maendeleo. Wakati urusha zirassurer population iko na sécurité ya kudumu, unaingia sasa kwa maendeleo, na kwa maendeleo tunaanzia kunini? Kwa assainissement, travaux communautaire yenye tunaita salon. Population unapasha jirassurer kama iko a bonne santé, afya nzuri, kusudi waweze kuproduire, watumikie nchi yao. Na ndio maana tunasema kama tunapashwa lutter contre uchafu, kuéviter ma maladies kama malaria, paludisme, fièvre typhoïde, ni mambo inatokea kwa uchafu. Ulaya, bwana journaliste, hakuna malaria, hakuna kolera, hakuna vinginevyo, sababu il faut travailler pour ça. Kusema na sisi tunasema Wakongomani, Kongo, Goma inapasha kuwa sécurisée na sisi wenyewe vile vile, na Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kwa nini mnataka wananchi wafanye mchango ya usalama na maendeleo? Na ya mwisho, unahamasisha wananchi wakati wanasema kwamba lazima nyinyi mujirendre kutokana na makubaliano ya Doha ama muondoke.
Tuondoke hapa? Hapana. Ukazunguruka micro baladeur na unawauliza hapa, watakwambia hapana, kubaki, sababu utofauti inaonekana. Unaona usalama ya raia wakati inaeneza 16h, 17h, 18h, raia anaanza jiuliza nitalala wapi. Lakini leo inafika 18h, raia leo wanatulia, sababu usalama mene iko ndani ya ville ya Goma. Pour votre information, kwenye tuko naendelea, antilope, impala zitakuwa natoka ndani ya parki zinakia ishi na population hapa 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 mville ya Goma, sababu amani na amani itaendelea, ni ya kudumu, na ile nitakwambia kama hatutaondoka, sababu kuna wengine weko na wazia wataondoka sababu wameweka tumetoka kusigner Doha, na ndio maana tuko naambia population ile silaha yenyewe unaweka chini ya kitanda haitatutoa hapa. Leta silaha tuwekwe na amani ya kudumu. Felix ni rais wa Kongo. Felix ni raia mkongomani na sisi siko Wakongomani, tutajenga pamoja amani. Lakini kusema turudie, bwana journaliste, hatuko apatride. Apatride c'est quelqu'un qui n'a pas la nationalité. Tuko Wakongomani, tuishi pamoja na droit yote pamoja na devoir ya nchi pamoja, kusudi Kongo iendelee mbele, Kongo ikuwe na amani ya kudumu.
AFC M23 ikisema haiwezi kuondoka eneo zao zote wanazodhibiti, japo mazungumzo ya Doha Qatar, akisema Ali Msagala kutoka ofisi za AFC M23.
Tuapprendre kuishi pamoja kwa upendo na kwa umoja, ndio tutajenga Kongo yenye iko strong. Si ni vile muko mnasikia kuma radio na kuma information aseme tulisigner maaccords, si ni vile Doha, Qatar. Ni kweli delegation tuko Qatar. Après kubembeleza Felix miaka yote tukingaliki Bunagana tunegosia, alikuwa anatia kiburi, anatia kiburi, anatia kiburi. Tunamwambia kama vita sio nzuri, vita iko yake nzuri, vita iko na makasi partout kubatu wa huku na huku, si vile tulimubembeleza, mlikuwa mnasikia anasema tuko ba pantin, tuko ba terroriste, haizi negosie na sie, alitupatia kila jina, si vile? Lakini tunekana naye leo, tuko naye Doha, tunasinya accord de principe, si ni vile? Ile accord haiseme kama si tutatoka Goma ama Bukavu fasi tuko tuko, hapana. Basi na badanganya, hakuna kwe tutaenda. Mnawaambia ukweli yenyewe kwa wenyewe naluma hapa, lakini njo kweli, hakuna kwe tutaenda. Twende wapi? Mimi niliwaambia niko garçon wa Goma, mniambia kwetu kwingine kwa iko Goma ni wapi? Mniambia niende wapi? Mbinguni ama Kinshasa? Juu Kinshasa ni nchi yangu.
Tumezungumza na wakazi wa kata la Katoi kuhusiana na hamasa hiyo ya AFC M23 katika mji wa Goma.
Tulikuja kusikia maneno kiongozi atatuambia.
Mnataka nini wananchi?
Sisi tunataka tu ile ametupromettre amani kutembea 24 sur 24 na ile ametupromettre kupunguza kuma taxe, nayo njo yenye atusaidie kwayo ile tu.
Nani ana kitu kingine ya kuuliza?
Mimi na kitu kingine.
Ndugu, habari yako?
Mzuri baba.
Uko hapa?
Niko hapa baba yangu.
Kwa nini?
Nimekuja kufuata mtingi ya maire de la ville. Sisi kama tuko hapa shia tuitataki vitu ya mingi, hatutaki vitu ya mingi. Shie tunataka tu amani, mabadiliko. Kama AFC M23 imekuja kwa njia ya kuleta amani, sisi tuko tayari kuwaunga mkono na tuko tayari kuwasindikiza kila mama yote ambao watafanya. Mais l'essentiel le plus important, tunapenda mabadiliko, tupate mabadiliko ndani ya nchi yetu. Tuisha vile nchi zingine. Ni siku mingi tumepitia miaka na miaka, Kongo imepita ndani ya vita, mateso yamekuwa mingi, tumezaliwa ndani ya vita, tunakomala ndani ya vita. Sasa mambo hii hatuipendi.
Mnataka nini?
Shie tunapenda amani. Kama AFC M23 itakuja kwa ajili ya amani, tunawakaribisha, hatuna shida, waje watuletee tu amani. Sisi hatuombe mambo mingi.
Na wewe? Magufuli. Na wewe unataka nini?
Mimi nataka amani. Raia ya hapa Goma imesumbuka siku za kutosha. Tunahitaji kupata salama yenye kudumu na wapunguze ushuru kwa kuwa wamezidisha ushuru kwa muda kama huu.
Yaani wapunguze tax?
Ndio.
Ni hayo kwa siku ya leo. Ni teni Dr. Binitambwe Mukandirwa Walimete kutoka Goma.